Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Harusi kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady imezidi kuzungumziwa sana midomoni mwa watu, huku watu wakisubiria kwamba ipite Ramadhani ili mambo na ratiba ikae sawa, huku Diamond Platnumz akiumiza kichwa kuhusu mahari ambayo ameambiwa ya Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz aliweza kuposti video akiwa anahesabu fedha huku akisema kwamba kweli ukitaka kuoa mwanamke mzuri basi lazima fedha iwe nzuri, yaani haya mahari yataniumiza kichwa kwa kweli. Diamond Platnumz ameonekana akihesabu fedha hizo huku akiweka bajeti kubwa kutokana na harusi ambayo itafanyika baada ya Ramadhani kuisha. Watu wengi wamekuwa wakimshauri Zari the Boss Lady kwamba aongee na baba yake ili Diamond Platnumz aweze kupunguziwa mahari hayo, lakini suala hilo limekuwa gumu sana kwa upande wa baba mzazi wa Zari the Boss Lady. Kupitia account official ya Diamond Platnumz aliweza kuposti video na kuandika kwamba wanaume wenzangu, ikiwa una mpenzi wako au mchumba ambaye ni mzuri, basi jiandae na mahari, kwani wazazi wengine wanaona kwamba hiyo ni njia ya kujipatia kipato katika familia yao. Lakini siwezi kumlaumu baba mzazi wa Zari the Boss Lady, kwani ni mtoto pekee wa kike. Nitaongea na Zari the Boss Lady aweze kuongea na baba yake ili kama kuna uwezekano haya mahari yaweze kupunguzwa. Alafu mzee anataka kwa dola, hataki Tanzania shilingi. Ila hapa amefika. Kwa kuwa nampenda Zari the Boss Lady, pesa sio tatizo kwa upande wangu, ila namtaka Zari the Boss Lady. Ila mzee wangu basi nipunguzie hata kidogo. Hayo ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaongea pale kupitia ukurasa wake official, huku Zari the Boss Lady akimjibu Diamond Platnumz kwa kuweza kumtag na kuandika, kusema kweli nimeshawishi sana babangu aweze kupunguza mahari haya, lakini amesema kwamba mimi ni mtoto wake wa pekee wa kike, kwa hiyo lazima mahari yawe makubwa. Alafu kutokana na tabia yangu ambayo imezidi kupendwa sana katika familia yangu, ni mtoto ambaye msikivu na mwenye heshima kubwa katika familia yangu. Kisha baba yangu sio ambaye amenilea, amesaidiwa na ndugu zake. Kwa hiyo kupitia mimi ndugu zake wengine pia watapata mahari hiyo, iwe kama asante kwa wao kunitunza na kunilea mpaka mimi kufikia hapa. Kwa hiyo nimejaribu kumshawishi sana baba, lakini ameshindwa kupunguza mahari hiyo. Cha msingi endelea kujipanga ili uweze kupata hizo fedha ili utoe na harusi ifanyike. Na alafu hataki Tanzania amani, anataka kupitia dola. Hayo ni maneno ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuyazungumza kwa upande wa Diamond Platnumz, huku mama Diamond Platnumz akimwambia mwanae kwamba hela kwetu sio tatizo, tuna fedha nyingi sana. Tatizo namtaka Zari the Boss Lady aweze kuja hapa na kukaa naye, harusi ifanyike haraka baada ya Ramadhani kupita. Watu wengi wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifikia. Hatua ya kuoa ni hatua ya heshima, na kwa watu wengi wanapenda kufikia hatua hiyo, lakini wanashindwa kwa sababu ya kipato. Ikiwa Diamond Platnumz ana kipato na fedha nyingi, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia kufikia hatua hiyo kubwa. Zari the Boss Lady anatarajiwa kufika Tanzania kipindi hiki cha Ramadhani, kwani sikukuu anataka aliye nyumbani kwa Diamond Platnumz. Kumekuwa na gumzo kubwa sana kutokana na Tanasha Donna kufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, huku Diamond Platnumz akikanusha habari hizo kwamba Tanasha Donna hayuko kwake. Tanasha Donna yuko huko Kenya na mtoto wake hayuko Madale, yuko Kenya, huku Zari the Boss Lady akijiandaa kuja Tanzania kwa ajili ya kupanga vitu vingi ambavyo vinahusiana na harusi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ana marafiki wengi sana kutoka pale South Africa ambao wamekuwa bega na bega kwake katika shughuli hii ya harusi yake. Diamond Platnumz pia ana fan wengi sana kutoka pale South Africa ambao amewapata kupitia Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady, mafans wake wameandika kwamba tulikuwa tunangojea siku hii kwa hamu sana, yani harusi kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku imeweza kutimia. Tunachokuomba kwamba Diamond Platnumz uweze kumtunza sana Zari the Boss Lady, kwani mwanamke pekee ambaye anajiheshimu na anajua heshima ya mama. Amekuzalia watoto wawili ambao mpaka sasa wana afya nzuri na wanakuheshimu, hawajafundisha kitu chochote kibaya.
kama wewe ni baba yao na huwadumii na uko mbali nao. Hapana, unazungumza nao kila siku na wanakuheshimu watoto wako na bado wanataka kukuona. Hiyo ni heshima kubwa ambayo Zari the Boss Lady amekutunzia. Cha muhimu, endelea kuwatunza watoto wako, yani familia yako, yani Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Nila na Tiffah, kwani hao ndio furaha yako ya sasa na ya baadaye. Tunachokuomba kwamba tunakupendeni, tunataka harusi ifanyike, watu wacheze, na tunajua kwamba harusi ni jambo kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Baada ya Diamond Platnumz kuambiwa maneno hayo, basi naye hakukaa kimya, alijibu kwamba siku zote marafiki wa kweli ni marafiki ambao huwa katika wakati wa shida na wako tayari kukusaidia. Nimekuwa bega bega kwa bega na mafans wangu ambao wananifuatilia kila kukicha. Asanteni sana kwa ushauri wenu. Nitafanyia kazi kila kitu ambacho mmeniambia. Tunajua hili jambo ni kubwa sana, sio jambo la kuchukulia rahisi rahisi kama mimi kijana ambaye nimepitia vitu vingi na mahusiano mengi, lakini kwa upande wa Zari the Best Lady nimeweza kufika na nitamuoa. Na kuombeni watu ambao karibu sana waweze kujiandaa siku hiyo, wapendeze, na ikiwa hutaweza kufika basi harusi yangu itatumwa na itakuwa live sehemu mbalimbali za platform mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo watu wote ambao wananipenda na kunifuatilia, endelea kuwa nami kwa kitu chochote ambacho kinaendelea kutokea katika ukurasa wangu official wa Instagram. Maneno hayo Diamond Platnumz ameweza kuyasema kwa kujibu mashabiki ambao wamekuwa wakiuliza kile ambacho kinaendelea kati ya mahusiano yake na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba kwa sasa yuko na mahusiano ya Zari the Boss Lady ambao wakati wowote wanaweza kuoana. Pesa sio kitu kikubwa sana katika upande wake, kwani ana fedha nyingi sana ambazo anaweza kutoa mahari kwa Zari the Boss Lady. Jambo hilo limezidi kuleta furaha sana kwa Zari the Boss Lady, kwani hakuamini kwamba Diamond Platnumz angeweza kumuoa na kuna siku wataishi pamoja, kwani imekuwa ni kama wimbo kwa Diamond Platnumz kwamba nitakuoa, nitakuoa, mpaka video ya harusi aliweza kumtengenezea ni nyimbo ile ya Ayena, ambayo nyimbo hiyo imechukua kupendwa sana na watu mbalimbali katika platform ya YouTube kule na Instagram. Hayo ndio mambo ambayo yanaendelea katika mtandao wa Instagram. Una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kutokea? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na comment. Kufanya hivyo kunafanya TheOne Official endelee kuwa kubwa na kupendwa na watu wengi hapa ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi TheOne Official, endelea kuwa nami kwa kusubscribe, kulike na kucomment. Asante.